Wakati ligi kuu Tanzania bara ikiwa inaelekea kutamatika na mbilingebilinge za usajili zikianza rasmi. Sasa taarifa ambayo ipo mezani imetufikia mpaka sasa ni kuwa uongozi wa klabu ya Simba upo tayari kuendelea kujiimarisha hususan katika eneo lake la ushambuliaji, na kama ambavyo tunafahamu kikosi cha Simba katika safu yao ya ushambuliaji inaongozwa na Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala pamoja na Valentino Mashaka Mashaka. Mpaka sasa imekuwa kama haina consistency nzuri kwenye namba, hususan kwa washambuliaji hao wawili Mukwala pamoja na Valentino Mashaka, huku pia kwa upande wa Leonel Ateba wengi wakiwa hawana imani naye, wanaona hastahili kuvaa jezi ya mnyama Simba kwa sababu kiwango chake si cha kuridhisha sana kubaki katika viunga vya Msimbazi. Sasa jina la mchezaji Suleimani Mwalimu au Sele Gomez ambalo alikuwa akitumikia katika klabu ya Fountain Gate na akatimkia zake Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco ndio liko mezani likijadiliwa na uongozi wa Simba, aidha wamrudishe nyumbani kijana akiwa na jezi ya Msimbazi au bwana mdogo aendelee kubaki kule, lakini mpaka sasa viongozi wa Simba wanaumiza kichwa kujua replacement sahihi ni ipi ya Steven Desse Mukwala na Leonel Ateba. Kuna mmoja lazima mpishe Sele Gomez, Selemani Mwalimu, yeye anarejea nyumbani Tanzania. Sele Mabao, ukumbuke akiwa katika timu ya Fountain Gate kabla ya kutimkia nchini Morocco, aliuwasha kweli kweli na alikuwa na ubonda vile inavyostahili kubondwa hadi ikafikia kipindi akaongoza pia kwenye msimamo wa wafungaji bora, top scorer, kwa muda kadhaa alikaa pale juu. Sasa viongozi wa Simba wanaumiza kichwa kuitafuta saini yake na kumleta katika viunga vya Msimbazi. Je, wewe unatufuatilia, hii itakuwa ni dili zuri au Simba atakuwa amepuyanga? Tuambie katika comment hapo. Selemani Mwalimu ni mtu sahihi katika klabu ya Simba. Usiache kutufollow, kusubscribe, kulike, comment na kushare. Katika YouTube ni Senii Media TZ, katika Instagram, Facebook pamoja na X zamani Twitter ni Senii Media TZ.